Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi ameitaka serikali kuandaa sera maalum ya kumwezesha mwananchi kushiriki kikamilifu katika kumiliki na kudhibiti uchumi wake, ikiwemo kushiriki kikamilifu katika sekta ya gesi na mafuta. Dr. Mengi ametoa kauli hiyo wakati akiongea kwenye kongamano maalum lilokuwa likizungumzia rasilimali zetu na maendeleo ya taifa na nafasi ya Mtanzania kumiliki rasilimali ya taifa lililofanyika leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Nachoomba Mheshimiwa Waziri, zaidi kwa vyote tunaomba local content policy, lakini ombi letu zaidi pia local content policy isiandaliwe na wageni, iandaliwe na Watanzania pale ambako wanaweza wanapenda kuna jambo la kusaidiwa na wageni wa consult wa Tanzania, wao watafute watu wa kushirikiana nao, kwa sababu ikiandaliwa mgeni, tuchukua mfano kama ni shirika ambalo linahusiana na WTO. WTO haitaki Watanzania waweze kujitegemea katika supply chain. Kwa hiyo ni vizuri awe ni consultant wa nchini hapa nchini ili tuweze kusema this is local content prepared by Tanzanians for Tanzanians.
Naye waziri kivuli wa nishati na madini Mheshimiwa John Mnyika akiongea katika kongamano hilo amesema katiba inapaswa kuwa ni msingi muhimu katika kulinda na kutoa haki kwa wananchi kumiliki rasilimali zao.
Katiba ya nchi ni msingi mkuu katika kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumika kwa manufaa ya wananchi, rasilimali za nchi zinakuwa na mchango kwenye maendeleo ya nchi. Hii dhana ya kwamba ukuu wa katiba katika masuala ya rasilimali nikubaliane nayo.
Tuendelee na Kurasa. Mvua zilizoanza kunyesha kwa wingi jijini Dar es Salaam zimeanza kusababisha athari mbalimbali katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam kwa kuathiri miundombinu na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wakazi wa jiji. Kurasa leo imeongea na wakazi wa barabara ya Afrikana Mbezi Beach jijini Dar es Salaam ambao wamelazimika kuhama katika majengo wanayofanyia shughuli mbalimbali za uzalishaji kutokana na maeneo hayo kujaa maji ya mvua inayotokana na ujenzi duni wa mitaro ya kupitisha maji katika barabara hiyo.
Kama mnavyoona, kikweli hali ya mazingira pande hii sio nzuri. Inapofika wakati wa mvua, mafuriko, vitu kama hivyo, watu tunaharibikiwa mali zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kitu cha kufanya kwenye upande wa barabara, wakajaribu kutanua mifereji, ni membamba haitoshi. Kwa hivyo maji yanapokuja kwa wingi yanashindwa, mifereji inazidiwa, maji yanatoka nje ya mifereji na kusababisha mafuriko kwenye maeneo kama maeneo yetu ya kazi kama hivi mnavyoona. Kwa kweli ndio shida ambayo inatukabili kwa maeneo haya.
Uje athari hazijifichi, athari zinaonekana. Na nyinyi wenyewe mmeona mafuriko yanapokuja kama hivi, wafanyabiashara kama hawa, mafuriko yanaingia hadi ndani. Kwa hiyo athari hazijifichi, zinaonekana hadharani yani. Tatizo kubwa lililopo ni kwamba hii barabara hii miundombinu iliyojengwa mwanzoni ni tofauti na jinsi ilivyo sasa hivi. Sasa hivi juu huko wamerekebisha, mifereji umeweka juu mikubwa, inaleta maji mengi chini huko. Ila madaraja huko ni madogo. Kama sasa hivi daraja la pale maji hayapiti kwa wingi, daraja ni dogo. Kwa sababu mwanzo ilikuwa inapita maji kidogo, ila sasa hivi jinsi alivyotengeneza barabara kubwa ile, maji yote yanaelekezwa yanashuka chini huko. Kwa hiyo anapokuja huku yani mifereji huko ni midogo, inazidiwa. Ndo athari ndo kama hizo unazoziona, tunala juu.
Mapema leo asubuhi, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ilitoa tahadhari ya kuwepo kwa mvua kubwa ukanda wote wa pwani kwa muda wa masaa 24 kuanzia hii leo. Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika kutekeleza mpango wa serikali wa matokeo makubwa sasa, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Temeke kimeanza mpango wa kukutana na viongozi wa kata pamoja na watendaji ili kujadili namna ya kutekeleza mpango huo kwa kasi zaidi pamoja na kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa ahadi walizozitoa kwa wananchi. Miongoni mwa mipango iliyojadiliwa leo ni pamoja na kuanzishwa kwa elimu ya kidato cha 5 na 6 kwa shule zote za sekondari za kata katika wilaya hiyo pamoja na maboresho ya huduma za afya katika vituo vya afya pamoja na hospitali zake.
Pale Sandari tumeshaanza Kujenga shule sasa tumeshato maana zile shule za kata tumetoka sasa kwenye form 4 tunajenga sasa form 5 na form 6. Kwa hiyo mpango wetu katika elimu sasa ni kutoka form 4 kwenda form 5 na form 6, na tayari tumeshaanza. Upande wa afya, ukitembelea hospitali ya Temeke ina mabadiliko makubwa, lakini tunaendelea kuipanua zaidi. Tunaipanua zaidi, ukifika pale utaona tu mambo mengi yanafanyika upande wa wodi za kina mama, upande wa wodi za kawaida, upande wa wodi ya bima afya kuna mambo makubwa sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.